Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga pamoja nasi, basi kuwa wa kwanza kusubscribe ili unapata update mpya kila ninapotengeneza video tutorial kwa ajili yako. Hatua ya kwanza tutakuja tuta click text hapa na tutakuja tutaandika text yetu, mfano race kama hivyo. So mimi nitakuja nitaiongeza ukubwa, je nitaichange rangi, nitaiweka white na nitakuja nitaiweka hapa katikati. Nitakuja nitachange muonekano wa fonti, sitotaka kutumia fonti hii. Okay, nitaiongeza kidogo mpaka hapo. Tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuyalaza maandishi yetu yakae katika muonekano wa text ambayo imelala katikati ya barabara. Tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye sehemu alipoandika convert to smart object. Okay, na baada hapo tutakuja kwenye edit, tutakuja kwenye free transform ambayo shortcut yake ni control T. Okay, baada hapo tuta right click, tutakuja kwenye sehemu aliyoandika distort, tuta select na tutaanza kuyalaza maandishi yetu kama hivi. Hapo unaweza kuona maandishi tunalaza katika muonekano ambao tunauhitaji. So unachokifanya wewe ni kupishanisha hizi angle. Kwa sababu unachokiangalia hapa ni kwamba picha hii imepigwa katika wide. Kwa hiyo unachokifanya wewe ili maandishi yaonekane yamelala zaidi, ina maana huku utapaweka kuwa papana na huku utapaweka kuwa pembamba. Hapo utakuwa unatengeneza fonti ambayo imelala kutokana na wide ya kamera ilivyopiga picha hii hapa. Kwa hiyo unachokifanya huku utatengeneza upana zaidi mpaka pale utakapoona ni sahihi katika picha yako. Tunachokifanya tutakuja tutatengeneza shadow ili kuleta uhalisia zaidi wa picha. Kuja tuta right click hapa, tutakuja kwenye bending option. Hapa kwenye bending option tutakuja sehemu aliyoandika drop shadow. Tutaweka tiki na baada hapo tutakuja tutachange aina ya shadow, tutaweka black. Nitakuja nitaongeza opacity kidogo na nitakuja nitaongeza size ya shadow yetu kama hivyo mpaka hapo. Na baada hapo nitakuja nitaongeza distance kidogo kama hapo, nahisi ni sahihi. Na tunahitaji kutengeneza muonekano wa color hapa ionekane katika uhalisia zaidi, yani ipendeze, ilete mvuto katika picha. Tutakuja kwenye gradient overlay hapa, tutakuja tuta click gradient overlay na tutakuja tuta change color za gradient yetu, ambao hapa kwenye dark blue mimi nitakuja nita choose hii rangi ambayo inaonekana hapa katika barabara yetu. Tutakuja tuta select okay, na baada ya hapo nitakuja nita select kwenye white kama hivyo, na unaweza ukaona tayari kuna muonekano ambao unaanza kuvutia. Na baada hapo nitakuja nitaongeza point nyingine hapa, nitakuja nita change color, nita select pia ya lami yetu kama hivyo, nita select okay, nitakuja nita select okay. Mwanga huu ndio unaomaanisha kwamba huu upande umepigwa na mwanga sana, ndio maana rangi imekuwa kama inapotea, na huu ni upande ambao una giza. Baada hapo uta select okay, na unaweza kuona kabisa tumetengeneza kitu ambacho kinaonekana katika uhalisia zaidi katika picha yako. Hii ilikuwa ni 4K Creative, na nachokuomba usisahau kusubscribe, like na kucomment.